Kwenye tasnia ya comedy nchini Tanzania. Bana Kingwendu, Uncle Kingwendu, Kingwendu lile, mambo vipi?
Eh bwana, tele bie SK7 na comprendre, niko vizuri, haja ndogo napata, haja kubwa napata, niko fresh. Habari ndio hiyo, niko sawa.
Vijana unawaona lakini kwenye tasnia ya comedy kwa sasa, namna ambavyo wanafanya, una cha kuwazungumzia ukilinganisha na kile ambacho nyie mlikifanya miaka ya nyuma?
Vijana kiukweli wamekuja vizuri na wanaendelea vizuri, wamekuja kuleta upinzani yani katika tasnia yetu ya comedy, yani serious comedy na wao stand up comedy, kwa maana imeleta ladha nzuri sana kwa watazamaji wetu na washabiki wetu pia. Vijana wako vizuri vizuri tu, japo na sisi tunaweza. Naona bwana, japo na sisi tunaweza. Tukisema sisi Wakongwe tutulie, tujiorganize pamoja, tupige stand up comedy, mbona tuko vizuri, naweza kutengeneza hicho kitu tena. I say, okay, no problem. Nadhani kama kuna kitu nataka kusema kama inawezekana Mondi, yani hapo nani ya promote hicho kitu, yani wakongwe tuwe shule bwana, tuwe na mwalimu, tutulie, tufundishane zile stand up comedy, tutulie, tujifue stand up comedy, afu tunapambana na wale vijana wadogo wale, unaona bwana, tunapambana, inakuwa ni nzuri sana, unaona bwana, kama ingedhamini hicho kitu, unaona bwana, inakuwa ni zema, sababu wale vijana nao wameleta hiyo ni nzuri, watu wanafurahi, unaona bwana, na sisi tuna ile ya kizamani, lakini sasa tuna uwezo vile vile ya kuweka stand up comedy za kisasa, watu wakacheka. Mambo ya Uswahilini, au sio bwana? Mfano unaweza kusema bwana, haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu, huku unawaza maisha, unaona bwana, huku nakita na vibaya kutema mate chooni, utapata tosesi ama mafindofindo, unaona bwana.
Yeah.
Bwana, kama ni haja kubwa ni ngumu, basi unavumilia tu, unatoa machozi. Kuna yani stand up kama hizo hapo na vitu vingine vingine, unaona tunaweza tukiona hizi sisi watu wazima wazee kina Bambo, Mtanga, Zembwela, unaona bwana, japo aseme ni mtangazaji lakini bado kule msanii, unaona bwana, mzee Msenga, kina mzee nani, mzee Muogo, tunajua na hizi tu wale comedy ya zamani, naona ma legend kama sisi tunakaa tunasomea stand up comedy, tunatulia, tunaelekezana bwana, stand up, wewe piga stand up comedy fulani, hebu piga hii na nini, tunafanya mazoezi, tulikuwa tuko kamili. Mbona tunaenda kupambana na vijana wale pale, safi kabisa, inakuwa ni la duniani. Kikubwa ni mdhamini. Kama tunapata mdhamini, mfano kama vile Mondi anaweza kadhamini swala mbona inakuwa la duniani. Na dogo anaweza. Yes, lakini tasnia sana vijana wanakuja vizuri. Wako vizuri.
Ni nani ambaye anakuvutia zaidi kwa sasa kwa hawa vijana ambao wapo kwenye industry ya comedy?
Vijana pale wako wengi wananivutia, kuna Ndaro, naona bwana, kuna nani yule, kuna dogo mmoja mwita Steve, kuna dogo Sele kale kadogo kale na wengine wengine wale vijana juzi kati hapa na nini.
Yeah.
Kuna dogo mmoja japo ni MC anaitwa Koi. Yule na dogo niko vizuri vile vile.
Koi Mzungu.
Yule ni MC lakini niko vizuri. Ananivutia sana pale. Kuna comedy zake sometimes anaziweka weka pale anazingiza, kuna unaona bwana.
Yeah.
Koi na yuko safi. Kuna mama yule anamuita Mama Mawigi. Mama Mawigi sana ndo ananivutia sana Mama Mawigi yule sometimes na nani zake akianza kuhadisia afu na kile kilugha chake cha Kihaya kiko vizuri.
Cheki haya ya.
Maana bwana hao wananivutia. Sasa wako vizuri kama nilivyosema, isipokuwa kama inawezekana tukapata mdhamini na mdhamini mkubwa sana, kama anaweza akajitokeza Mondi akadhamini hicho kitu kwa upande wetu sisi, akatukusanya pamoja kama alivyofanya Liliami kipindi kile yule Mwarabu amewainye gwedegwede, akatukusanya pamoja tukafanya mazoezi, tukawa tunalipwa maisha fulani na nini safi, tunapambana bwana fresh, na sisi tunakuwa na stand up comedy yetu, unaona bwana iko vizuri, na Watanzania na washabiki watafurahi sana, yeah.
Sasa kuna haja pia kwa sasa kuweza ku collaborate nyie wa zamani na vijana wa sasa hivi, na unahisi itakuwaje kama wakifanya hivyo?
Ni nzuri sana, nzuri sana hiyo, yaani itakuwa ni bonge la collab. Unaona bwana, kama Mondi alivyopiga collab na Mkongomani huyo anamuita nani mzee wetu huyo Koffi Olomide, mwenye sauti ya
Kofio. Ni wa kitambo lakini wamefanya.
la duniani, yaani itakuwa bonge la collab, wazee na vijana, mbona itakuwa ni la duniani. Yes. Na tukifanya hivyo inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu unaweza kuandaa hata ukumbi mkubwa tena ni watu wakaingia na la duniani, Tukapambana pale, ukaonekana wazee na vijana nani zaidi, kila mtu anapiga stand up comedy zake pale, moja mbili tatu la duniani safi, mbona inawezekana hiyo. Yeah.
Mapema mwaka huu ulitangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM kutoka chama cha upinzani ambacho kilikuangusha chini kwenye uchaguzi uliopita. Nini kilikusukuma?
Kunisukuma kutoka kule, kwanza nilipoteza mali zangu, nikapoteza baadhi na usafiri vile vile, halafu nikaona kwamba chama tawala kiko vizuri, mama anafanya kazi vizuri, mama anapambana vizuri, mama anapambana na miundombinu pia na magonjwa ya Tanzania. Naona bwana, nikaona sasa kumbe mama yuko vizuri, kwa nini ng'ang'ani huku nizidi kufilisika bila sababu za msingi? Kwa nikaona nikatoka kule CUF nikaingia CCM, na CCM ni chama changu cha zamani sana, kwa sababu nikisema chama cha zamani nakumbuka kati baba na mama wako hai nimewakuta ni chama cha CCM, na pia wao ndio walikuwa wanashangilia Young Africa. Kwa maana mimi najiita kwamba mimi ni CCM long time, unaona bwana, ndio maana nikaona hata bora nirudi tena kule kwa baba na mama kama kawaida. Yes, lakini baada ya kuona kazi nzuri za mama iko vizuri sana, pamoja na wanaofuatia nyuma yake vile vile, unaona.
Mipango ipoje kwa siku za hivi usoni? Una mpango wa kurudi kwenye kinyang'anyiro?
Kwa sasa mimi nabaki kama msanii, naona bwana, kwa sasa nabaki kama msanii na nabaki kama mshabiki vile vile, nabaki kama ni mwanachama wa CCM, unaona bwana. Sitaki tena kujishughulisha na masuala ya siasa, mara si nini si na nini, hapana. Huku kwanza nimestop, nimetulia, lakini nimebaki kama na mwanachama, naona bwana, nabaki kama msanii, naona bwana, kitu kama hicho yeah.
Tumesikia kwenye ngoma ya Mabantu mule ndani, verse ya pili Jay Melody amekutaja, akakutaja mule, jina lako limetumika, lakini pia jina lako ni moja kati ya majina ambayo yamekuwa yakitumiwa sana na watu tofauti tofauti. Kuna namna ambavyo unakuwa unajisikia kuona vijana wanafanya hivyo ama wanalikumbuka wanatumia jina lako kwenye maeneo tofauti tofauti.
Inakuwa mimi mwenyewe najisikia vizuri, nasikia raha kwa sababu na mimi na tasnia yangu inazidi kupanda zaidi. No, hata wakiniona kimya kimya hivi sionekani kwenye media fulani na nini, lakini sometimes wakisikia jina langu limetajwa na baadhi ya msanii Kingwendu na nini, na kuwa najisikia vibaya tu kama watanitukana. Matusi sio vyema, sio maungwana, lakini kama hivyo wananipromote vizuri tu ni vizuri, vijana waendelee kufanya hivyo na kulitaja jina langu kwa sababu ndio walisi wangu wao. Nitaondoka duniani, Mungu atanichukua, lakini wale ndio watakuwa ndio walisi wangu, wao ndio washabiki wangu, wananitaja kwenye nyimbo zao. Ni vizuri sana, kikubwa ni hicho, nitaje vizuri tu na tena na tena, sipokuwa vibaya matusi. Yes.
Umerejea tena kwenye tasnia kwa sasa.
Nipo kwa sababu kama unavyoona pale Cheka Plus niko na mwanangu Bambo pale, kitu kinaitwa Jirani Bundi, yuko pale anapita jirani vibaya hivyo hatari la duniani. Niko na mwanangu Bambo pale, tuko kama kawaida, na bado hii tunakaribia kuimaliza, tunaendelea nayo, lakini tunaikaribia kumaliza, bado washabiki wanaipenda, ila tuna kitu kingine tunakuja nacho. Naona kuna kitu kipya kinakuja, tushaanza kurekodi kama episode 2-3 tayari. Naona bwana, ila tunataka hiyo tukimaliza hii ndio inakuja hicho kitu kipya sasa.
Ni ugumu gani ambao unakutana nao kwenye industry ya sasa nje na ile miaka ambayo nyewe mlikuwa mkifanya?
Na ugumu utendaji wa sasa hivi kidogo kutokana na vitendea kazi. Vitendea kazi ni problemu, unaona bwana. Halafu vile vile kumpata mtunzi naye vile vile inakuwa kidogo ni problem, kwa sababu sisi shakuwa watu wazima, inabidi umpate mtunzi. Wewe unatoa idea kwamba mimi idea yangu nataka iwe hivi, unaona bwana, lakini nataka uandike vitu hivi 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 hivi, unaona bwana, mambo ya script na nini na kila kitu. Kwa unakuta kidogo hivi tunakuwa tunapata changamoto. Kuna mambo mengi, tuna majukumu, uandike, utunge, unaona bwana, inakuwa ni problem. Alafu tena ukakodi kamera, unaenda kukodi kamera, una kodi, unaona, inabidi iwe hivyo. Sometimes katika mambo yetu ya YouTube ndio inakuwa kama hivyo, unajituma kukodi kamera nini, hatuna mitaji kusema labda utapata labda milioni 10, 15 kama kamera uwe na program nani zako mwenyewe, production zako, inakuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu pia unachokipata sometimes watoto shule na watoto hivi na watoto hivi, mipango mingine inaenda na nini, na hela unaipata ni ndogo ndogo ya kawaida, 300,000, 500,000, 200,000. Sasa hivi imeshuka kidogo, kipindi kile unakuwa na usafiri kidogo unapata 800,000, 700,000, 600,000. Sasa ukizunguka huku kurudi ndani ya wiki unapata milioni nini, inakuwa la duniani.
Lakini sasa hivi sina usafiri, siwezi kuzunguka zunguka hiyo, na madini mengi yananikosa kosa. Unaona bwana, unaenda na pikipiki sometimes na kumbe huwa jamaa wa kawaida tu. Kumbe Kingwendu kaja na pikipiki. Shilingi ngapi wanadai? Nataka shilingi 15,000, mpe lake ile. Unakuwa na mtu wa kawaida. Lakini kama una mkoko na nini fresh. Mbona la duniani mwanangu. Lakini anyway, ndio hivyo, kuna ugumu fulani ndio huo nilikwambia kwamba kidogo kamera vitendea kazi kidogo inakuwa zinatupa ugumu, inakuwa changamoto sana kwa sisi sasa hivi.
Inakuwa ni changamoto. Unatamani kuiona ndoa ya Zuchu na Diamond?
Zuchu
Na Diamond.
ndoa yao natamani kuiona ama natamani kwenda kushuhudia?
Unatamani kwenda kushuhudia vyote?
Natamani kuona na kwenda kushuhudia. Yes.
Bado kuna ugumu, lakini kwa wale kwa mmoja kupeleka posa kwa mwenzie.